Mtazamaji wa Maisha Daily TV, ikiwa ni kuelekea tarehe 8 mwezi wa 3 2026, ni maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, na sisi Maisha Daily TV ni mwangaza kwa wanawake wanaothubutu kwenye kuchangia kipato cha taifa kupitia biashara, ujasiriamali na uwekezaji mbalimbali. Na leo nimekutana na mwanamama ambaye anafahamika kwa jina la Mary Morland. Atajitambulisha moja kwa moja na biashara zake na majina yake halisi, lakini kwenye jamii anatambulika hivyo kutokana na uwekezaji ambao wanao wa hoteli na vitu vingine vingine. Mama, karibu.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani? Pengine mtazamaji wetu aweze kukufahamu.
Kwa majina mimi naitwa Mary William, yani mkurugenzi wa Morland Premier Hotel Ngara.
Sawa. Akiwa ni mkurugenzi wa Morland Premium Hotel, na leo tupo naye hapa, tutaweza kujua hii Morland Premium Hotel inaambatana na vitu gani ama na biashara gani nyingine, perhaps ukiachana na hoteli una biashara gani ambazo mtu akija hapa Morland anazipata?
Asante. Kwanza kabisa kuna biashara mbalimbali, lakini pia ni sehemu ambayo wanapumzika wageni, tuseme guesti, lakini pia nafanya kazi ya catering service. Kuna ukumbi wa maharusi au sherehe mbalimbali pamoja na shughuli mbalimbali, mfano kama tuseme mziki upo utakuta hapa hapa, chakula, ya vitu kama hivyo.
Okay. Kwa ufupi tuseme ni hoteli ambayo ina vikolombozo vyake ambavyo ni muziki, chakula na hii Morland Catering Services ambao nimekuwa naona unahudumia maeneo mengi. Vipi, unahudumia wananchi wenye kipato cha juu na chini kweli?
Ya, mimi nahudumia kazi yangu ya catering service, nahudumia watu wenye vipato vya chini na vipato vya juu na sehemu mbalimbali, tuseme labda uzabuni wa sehemu tofauti tofauti kama serikalini na sehemu nyinginezo.
Mwitikio ukoje? Labda pengine perhaps serikali na nini, unaona wana mchango gani kwenye biashara yako, wanakusapoti vipi?
Naitambua serikali ni kiungo kikubwa sana kwenye biashara yangu. Najivunia kuwa Mtanzania.
Okay. Mtazamaji wa Maisha Daily TV, huyu ni mwanamama wa mfano. Ukifika Ngara, hoteli ambazo ni nzuri, huwezi kutajua hoteli tatu ama mbili usitajiwe Morland Premier Hotel. Tukaona si mbaya tumtafute mwanamama huyu aweze kutoa ushuhuda wa mawili matatu ya amethubutu vipi, ameweza nini, nini chachu nyuma ya mafanikio yake, lakini bila kusahau ya kwamba anawezaje kutenga muda wa familia na muda wa biashara zote hizi. Kwa kifupi, ni nani yuko nyuma ya biashara yako?
Ya, wanasema nyuma ya mwanamke anayefanya vizuri ni lazima kuna baba bora. Ya, niseme kwamba kuna baba bora. Ya, lakini pia nipende kusema kwamba pia nawashukuru wanawake, maana kwa wilaya nzima imeonekana shughuli yote ifanyike Morland Hotel, shughuli ya wanawake. Kesho ni siku ya wanawake duniani, lakini kiwilaya inafanyika Morland Hotel.
Ikiwa nimekutafuta mahususi kabisa, Maisha Daily TV haijakutafuta bahati mbaya. Tunajua kwamba ukumbi wako ndio utashughulikia swala zima la akina mama siku ya kesho, lakini pia nadhani na chakula watapatiwa na Morland Catering Services, si ndio? Ahe, ni jambo zuri, lakini hebu tuambie kwanza, ulivyopata tenda zote mbili ulijisikiaje kwamba kina mama wamewezaje kukupa hizi fursa?
Nawashukuru sana, lakini pia natambua mchango wao kwangu, nilifurahi sana kusikia hivyo. Ya, na pia hawakukosea kwa sababu wanajua shughuli zangu ni bora zaidi. Ya.
Okay, umesema kila nyuma ya mwanamke aliyethubutu kuna baba bora. Mwambie neno moja tu yule baba bora ambaye anahakikisha ukikwama anakutia moyo.
Huyu baba namwombea maisha marefu sana, nampenda.
Asante. Okay, shout out kwa mme wa Dameli ambaye amemwezesha, pengine yupo nyuma ya mafanikio yake. Lakini zipo changamoto, huwezi kuacha kupitia changamoto. Unapitia changamoto gani kwenye biashara yako ya ukumbi, chakula, mziki na kila kitu kinachohusu Morland?
Asante sana. Niseme kwamba ukishakuwa mfanyabiashara changamoto huwa hazikosi, lakini tunajitahidi kupambana nazo. Ni sawa, wakati mwingine kama kazi ya catering service, mtu anaweza kutoa oda ya watu wengi, baadaye kuambia ni wachache na chakula kimeshaiva. Tunakabiliana nayo, tunajua namna ya kuzungumza naye. Lakini pia mtu anaweza kufanya booking ya room 10 akasema kesho na wageni 10, halafu kaacha kuuza vyumba kwa mfano, halafu wakati mwingine unakuta nakwambia nimecancel order, nimecancel order wakati umeshafukuza wateja wengine. Ya, hizo ni changamoto, lakini tunakubaliana nazo kwa sababu tushachagua biashara.
Okay, mtazamaji, hapa tunalo la kujifunza ya kwamba hata kama ni mwanamke usiwahi kukata tamaa, unakutana na changamoto hizi na hapa, unajitahidi, unavumilia, unamwomba Mungu, unaendelea kusonga mbele. Nahitaji kujua, lakini pia mtazamaji wetu angependa kufahamu unatenga vipi muda wa masuala yote ya Morland Catering Service na vingine vyote, halafu na muda wa familia, watoto, mume na kadhalika.
Asante. Mimi kama mama lazima nijue wajibu wangu. Muda na utenga na muda unakubalika. Na utenga kwa sababu pia tumetengeneza vijana wafanyakazi wazuri kama meneja, tuseme na wafanyakazi wengine ambao wanafanya kazi tu vizuri. Unaweza ukawahi kazini ukapanga majukumu then ukaendelea na shughuli za kifamilia. Yeah.
Okay. Kesho ni siku ya wanawake duniani tarehe 8, ambapo kauli mbiu inaanza na haki sawa kwa wanawake na wasichana kuelekea mpaka dira ya 2050. Unawaambia nini wanawake ambao wao wanaona bora wakae nyumbani bila kuthubutu, wanaona bora tukae tupikie, yani hawataki kuthubutu kabisa kwenye masuala mazima ya biashara?
Nawaambia hivi, wasife moyo, wachangamke. Maisha ya sasa hivi kukaa nyumbani hayapo. Tutafute namna ya kuwasaidia wa baba. Sisi tukishakuwa wamama bora lazima tujishughulishe na kazi ili tuweze kuongeza kipato ndani ya familia.
Ikiwa mada yetu kabisa ni namna ambavyo akina mama wanaojishughulisha, wanaothubutu, wanachangia kwenye maendeleo. Kwa kuthubutu kwao wanasababisha kipato cha taifa kinakuwa, kwa sababu tayari wameamua kuwa wito kwenye maendeleo fulani fulani. Mtazamaji, tunaendelea kuwa pamoja kuhakikisha siku ya wanawake duniani haituachi patupu, tunajifunza. Kuna wale akina mama ambao wanadharau mtaji, pengine mume anamwambia mimi na 50,000, anza na hiyo. Mke anasema 50,000 bwana, hiyo ni hela tu ya kusuka. Unaambia nini hao akina mama wa namna hiyo?
Nawaambia kwamba wajifunze. Hata sisi tulianza mbali sana, sio kwamba tulianzia juu, hapana. Mfano kama catering service ni lazima tu ujifunze hata kutengeneza mandazi na vitumbua ambao mtaji wake hauwezi kufika hata shilingi 50,000. Kwa hiyo wasife moyo. Waanze chini, baadaye watapanda na watakuwa mama bora katika business. Yeah.
Twende kwenye kipengele chetu cha muhimu, ikiwa ndiyo lengo kuu la kipindi chetu ni kutangaza biashara za mwanamke jasiri aliyethubutu ambaye ameamua. Ninaenda kukupatia fursa ya kuenda kumwambia mtazamaji wetu biashara yako inahusika na nini, unapatikana wapi, lakini pia unafanya biashara zipi zingine, zipo kwa bei gani, zinamfikiaje mteja, kama una delivery na vitu kama hivyo, uweze sasa kutuelezea vizuri.